Unajua ile nyimbo mapenzi matamu ni wapo nawe mpenzi? Sijui unajua Sheshe?
Nilikuwa naisikiaga tu enzi hizo.
Miaka hiyo ulikuwa na age gani kipindi hicho?
Hey, mwe mkubwa wewe, mimi mkubwa.
Kama miaka mingapi?
Sijui.
Hujui. Basi tuzidi kuambia wananchi wa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuweka notification ring ili wa kwanza kupata kila update tunayoipost kuanzia sasa na siku nyingine.
Swali lingine.
Bana, hizi story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala, unaziona dada?
Yeah, actually nimeziona kupitia Instagram. Kajala na Harmonize wameendelea kuwa kwenye trend for long time. Kuanzia watu wameanza kuhisi kwamba wapo kwenye mahusiano since Harmonize alitoa ile ngoma, aliimba na band. Watu wakaanza kurelate kwamba ipo na Kajala and stuff until right now as we speaking. Japokuwa kuna vitu vingi vimetokea, lakini still wapo kwenye headlines. So,
Good thing ni kwamba bana Harmonize na Kajala wamechorana tattoo.
Exactly.
Na wote wamechorana shingoni. Huyu kaandika K, huyu mwingine kaandika H.
H. Yeah.
Lakini I wonder why Kajala ameandika H wakati jina la Harmonize ni Rajab.
Ndio jina nadhani analojulikana nalo Harmonize na ndo brand name. So, yeah. Ni jina ambalo watu wengi nadhani wanalijua. Lakini naona kama in case ikitokea haya mahusiano yakavunjika, the favor will be on Harmonize. Ile K inakuwa Konde Boy. Konde.
Oh, you know that's true, eh?
Yeah. Yeah.
Inakuwa Konde Boy. Alafu unaweza kuiendelea akaimalizia hapo Konde Boy.
Aha. Ah, sasa tukaandika KG Konde Gang. Akamalizia tu hapo G au whatever.
Alafu na Kajala H.
Imekula kwake. Labda
Her name is Frida. Kwa hiyo haiwezi kumatch. Anyways, napenda kukujuza kwamba Harmonize na Kajala wamechorana tattoo shingoni, lakini ikumbuke kwamba Harmonize, yes, ikumbuke kwamba Harmonize ana tattoo nyingine ya ex-wife wake ambaye ni Sarah, aliichora mkononi pia.
Umechora na herufi. Yeah. Sarah. Yeah.
Na watu wakawa wanajiuliza kwamba kwa hiyo Harmonize kila mwanamke atakuwa na date naye kwamba atakuwa anamchora tattoo, lakini hatukuiona hiyo kwa Wolper.
Ila hakumchora Wolper. Hakuchora, yeah.
Anyways, umeniingilia.
Yeah.
Hatukuiona kwa Wolper, lakini tumeiona kwa Sarah, tumeweza kuiona kwa Kajala pia, lakini hatujui next destination yake itakuwa ni wapi.
Aha. Tuombe tu mahusiano yawe milele. Ili kusiwe kuna kufutafuta sana tattoo. Though, as I said before, hizi tattoo zitakuwa in favor of Harmonize.
Harmonize.
Hata akisema wanaachana, that crown itakuwa ni Konde crown, you know?
Okay.
Yeah.
Lakini ikumbuke kwamba mimi najiuliza sana wasanii wetu wa muziki na filamu wanafanyaga vitu kama dramatic, ama kwa sababu ukiangalia nadhani hii kuchora tattoo kila mtu alikuwa kaipanga.
Yeah.
Na Kajala hii sio tattoo yake ya kwanza, na tattoo mkononi pia. What baddest thing nimeona kwamba Kajala she was crying, kwamba hakuamini kwamba Harmonize kamchora tattoo ama ni nini. Sijaelewa ile connection ya yeye kulia ilikuwa ni nini.
Inawezekana pia ni maumivu.
Maumivu.
Yeah, tattoo maana yake tattoo inaumiza, unajua unachoma kabisa. So inawezekana ni maumivu, lakini pia inawezekana ni emotions kwamba we've been through all this together. Limekuja swala la mwanangu, you're there supporting me and stuff, and right here you're showing me the love, unachora tattoo jina langu. So it's just, I think it's just this emotional thing, or maybe. What do you think?
Na naomba labda nijue kwamba labda Sheshe, kwa upande wako nadhani mapenzi ni kuchorana tattoo. That's the meaning of true love, the definition.
Hapana, sio the meaning of true love. Kuna vitu vingine vingi tu vinafanyika out of tattoo. Watu wanafanya na it's just one of expressions of love. Rotimi na Vanessa pia wamechora matching tattoo. So it's just expressions of love. Hata Rihanna na ex wake walichora matching tattoo, though I may modify it and stuff right now. So it's just somehow you're showing you love someone. Na I don't know. So ndo baada ya hapo watu wakiachana wanapiga pasi mkono. Mtu anachoma na pasi, yani ile isi tattoo isionekane tena vizuri. Yeah.
Basi tuendelee kuwaomba labda na kuwasihi ndugu zetu wasisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuweka notification link ili wa kwanza kupata kila update tunayopost kuanzia sasa na siku nyingine. I go by the name Harmonize, you go by the name?
Yeah. Wait, what? I didn't know.
Come on.
I didn't know that your name.
Till next time, we signing out. Bye bye.
Sheshe Urban.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom.
Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonasi za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.